Na havijawahi kurudi tena. Unanisikia? Wengine mlipotezaga ndoto nzuri mlizokuwa mnaota na haujawahi tena kuota ndoto nzuri. Ulikuwa unaota ndoto unaona malaika. Ulikuwa unaota ndoto umeshika fedha. Ulikuwa unaota ndoto unachuma matunda mazuri. Lakini hizo ndoto umezipoteza. Saizi unachoota, unaota huko makaburini. Unaota unakimbizwa na mapembe. Unaota unaona jicho moja. Hizi ndo ndoto zako unazoota sasa. Na unaamini kwamba Mungu hivi vitu anavyo, yani atanirudi, atanipa tu kingine. Nimekueleza hivi, kuna vitu Mungu anapotoa huwa anatoaga mara hii. Ukikipoteza nenda ukakitafute. Ndio maana maandiko yanasema hivi, Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kama Mungu ana uwezo, si aumbe vingine? Kwa nini haje atafute kilichopotea? Kwa nini asiumbe vingine? Ni kwa sababu kuna vitu vinaumbwaga mara moja, kuna vitu vinatolewaga mara moja. Ukikipoteza hakirudi tena. Unataka kirudi kwenye maisha yako, nenda ukakichukua ulikokipotezea. Nenda, inawezekana kimeibwa, nenda ukachukue kwa aliyekuibia. Kwa sababu nimekueleza, nimesema kuna vitu unavyovipoteza kwenye maisha yako, unaacha kuishi maisha yako, unaanza kuishi maisha ya mtu mwingine. Kuna mwingine leo ulitakiwa uwe mbali sana kimaisha, ulitakiwa uwe mbali sana kibiashara, lakini mpaka leo uko sokoni unapanga vimajimbi vya 2500. Mpaka leo una wajukuu majimbi ya 2000 na mia ngapi? Unauza mchele debe ngapi? Na hapo jirani kuna mtu ana godauni la mipunga, sio hapa tu, ana godauni na wapi. Unapita pale unatamani, unasema da, yani ningeweza kufanikiwa na mimi kuwa na hiki. Roho Mtakatifu anakuambia huyu ndo wewe.